Stand again. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Ianze kuondoka. Roho ya mauti. Roho ya mauti. The mighty name of Jesus. Pray, come on. Yes. Yes.
Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love
Mpaka iondoke hiyo roho, mpaka iondoke. Mpaka iondoke, umwache umama. Anza kumwacha umama, anza kumwacha. Acha.
Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love me.
The mighty name of Jesus.
You love me.
Sura waliokuvisha ambayo sio kwako naiondoa right now. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Put a light in you. Light. Light in you. In your body, light. Kwenye miguu yako, light. I deliver your feet now. Naondoa kila pando ambalo sio kwenye miguu yako. Now, yes, it's coming out. It's coming out. Yes. Pando ambalo sio la Mungu kwenye miguu. Yes. Mighty name of Jesus. Yes. Miguu yako, naona nguvu inatembea kwenye miguu yako. More praising God.
Jesus, I know you love me. You love me. You Jesus, I know you love me. You love me. Jesus, I know you love me. You love me. Jesus, I know you love me. Jesus, I know you love me. You love me. Jesus, I know you love me. Jesus, I know
Nilipata hivi ndani ya miaka 2.5. Leo nimekanyaga hapa. Ulivyoingia tu na Prado, kuna kitu kikatoka kwenye mwili wangu.
Nilipoingia nini?
Ulivyokanyaga tu, ulivyoingia tu na Prado.
Naomba ujump kwanza.
Leo ni mara ya kwanza.
Naomba ujump kabisa. Ah, yeah.
Amen.
Come on! Clap our hands for Jesus.
You can do a miracle. Jesus.
Nilipoingia nini? Eh?
Yesu yupo mahali hapa.
Yuko mahali hapa.
Amina.
Ulipoingia tuna plan, ulipoingia.
Kwanza Jumapili sijasali miaka 2.5. Sikutaka kuingia kanisa lolote kwa sababu nilipata makwazo kwenye makanisa ya kiroho. Kwa hiyo nikasema sintokanyaga kanisa lolote, siendi Romani, siendi makanisa ya kiroho. Kweli nilikuwa nakaa ndani tu. Ila Mungu ni mwema sana. Jumapili muda wa saa 12 nikachukua bodaboda hapo. Nilikaa sana pale kwenye kuchagua bodaboda. Mwisho nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba nitafutie bodaboda. Akaja kijana mmoja, akaniambia mama unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda Mtipesa, lakini na shilingi 1000 tu.
Kule ninapokaa nafika kwa 1500. Akaambia mama twende nitakupeleka. Lakini tulipopita hapo akanambia, leo nabii amemaliza ibada mapema, hapa pana nabii mmoja mzuri sana. Kwa hiyo
Mtu wa bodaboda huyo?
Anaitwa James kijana, Mungu ambariki sana. Ndio amenifungua. Basi kwa hiyo nikawa aware naye sana. Kwa hiyo tukaenda naye tunaongea sana. Akasema pale wanasifu wanaabudu mama. Yaani pale pazuri sana. Basi tumefika karibu na nyumbani, akamwambia unaitwa nani? Akasema naitwa James. Akasema huwa na kuna siku kuna kuwa ile nini mkesha. Kama kuna kuwaga na mkesha. Akasema basi James, hebu niulizie ratiba za pale. Akasema mama, mimi niliwahi kwenda mara moja, lakini Jumapili unaweza ukaenda. Basi mchungaji, siwezi kukwambia kwa magumu ambayo ninapitia. Nina uchungu mkubwa sana. Nilikuwa silali. Nyumba naikimbia. Nimejenga Sinza nyumbani kwangu, nyumba yangu nimeikimbia. Nawaogopa watu wote. Basi nilipoongea na yule kijana kupitia tu jina la Nabii Sanga, nikapata amani. Kwanza ile Jumapili nikaanza kulala usingizi mzuri, uoga ukaniondoka.
Hilo ni nini?
Jumapili uoga ukaniondoka. Kwa hiyo nikawa nimekaa jina tu.
Usikia tu jina tu, uliposikia jina.
Kwa hiyo nikaa na hamu ifike Jumapili, ifike, nikawa naona hizi siku zinachelewa. Leo asubuhi mkwe wangu, niko hapa kwa mtoto wangu watatu, mke wake akaambia mama, twende tukasali Bunju. Nikamwambia hapana mwanangu, leo siwezi kwenda kusali huko mnakoenda kusali, kila siku mnaniambia, mimi sijabarikiwa napo. Ila nilikuja na bodaboda mmoja akaniambia juu pale kuna nabii anaitwa Sanga, mimi leo naomba niende hapo. Roho yangu imenipa amani, wiki yote nimelala, nilikuwa sikanyagi eneo linaitwa Sinza. Kwa amani nilioipata sija kuona.
Hilo jina tu.
Jana nilikwenda ila nyumbani sikufika, nikaishia sehemu moja inaitwa Kijiweni. Mimi nimejenga madukani. Nikakapigia kajuku kangu simu, nikamwambia naomba niletee nguo, nitafutie nguo nzuri 3 4.
Na nyumba ni ya kwako mwenyewe.
Sitaki hata kuiona. Yaani nakwambia na hivi Jumapili mjukuu wangu anapata komunio. Naogopa kwenda kumchukua mtoto nimpeleke kanisani. Naogopa kuikanyaga nyumba. Lakini jana ndio nimekanyaga Sinza, lakini sikufika nyumbani kwangu. Lakini nikasema hivi, nasubiri siku ya kesho ifike. Yaani leo nimefika hapa saa 4. Kitu cha kwanza nilivyoingia hapa, toka nimekuwa mpaka sasa nimekuwa bibi, sijawahi kuingia katika madhabahu kwanza nikaambiwa nikajitakase. Hiyo ilikuwa kitu cha kwanza sana kushangaa. Nikavua viatu vyangu, sijui sana kuomba. Nikaomba tu, nikasema Mungu naomba unisamehe makosa yangu yote, naomba toba na rehema. Naingia katika madhabahu hii kwa mara ya kwanza. Naomba ikanifanyie muujiza, ikanipe muujiza, ikarudishe amani yangu, kitu cha kwanza. Ikanitoe machungu ambayo ninayo, ikanipe furaha. Basi nikaelekezwa, nilikuwa na mkwe wangu ambaye kwenda kunyonyesha na katoto kachanga, ameondoka saa 12, nimwambia nenda, mimi bado nipo mpaka nione mwisho. Basi nikaingia ndani. Kitu cha kwanza ambacho nilikifurahia kwenye sadaka, yule kijana pastor alivyokuwa anaombea tu sadaka, nikapata amani, nikafunguka. Lakini sasa nasema kila anayeingia nasema huyu ndio Nabii Sanga, lakini nikiona ile mazingira naona hapana. Nikasema leo mpaka nitamuona. Mwisho nikasema au na bahati mbaya, sababu nimekuwa nakataliwa sana, yani nimekuwa mtu tu wa ovyo ovyo. Nikasema naweza nikaambiwa leo labda hayupo, atakuwepo siku nyingine, hebu niangalie. Lakini kitendo ilivyoingia ile Prado, dadi ulikuwa hujashuka. Nilichokisikia pale, hujashuka, kuna vitu viliingia kwenye miguu yangu. Kwa mara ya kwanza leo ndo nimevaa viatu. Mimi ni wasendo zina ndala tu.
Clap our hands to everlasting Father. Hiyo ni Prado inapita. Nini? Inafanyaje? Eh? Eh? Come here. Out.
Bado hujashuka.
Aha. Aha.
Basi ulivyoshuka sasa nikasema nataka ni kwanza yule dereva ndo nilizani nabii. Sasa alivyoingia kauli nikasema huyu hapana. Nabii yupo tu hajashuka bado. Kwa hiyo ulivyoshuka ninaangalia madhabahuni pale sasa unaomba kabla hujaanza ibada. Mguu wa pili nikawa kama nimepigwa shoti ya umeme. Ni vitu ambavyo havijawahi kunitokea.
Hapo hujaguswa.
Sijaguswa, kumbe sio mpaka uguswe. Yaani lile neno tu mtu unapona. Yaani hapa kunigusa wewe umemalizia, sababu nilikuwa nina maroho mengi kweli, roho ya mauti umeitoa. Nilifikia kusema kwamba humu ndani nijiue.
Nimesemaje hapa? Nimesema hapa?
Kila siku naweza kujiua tu, kila
Tuna roho ya mauti na miguu. Nimesema hapa. Au mtu kaniambia au ameniambia?
Hapana.
Nimesema hapa. Sasa kilichobaki ni kuongeza nguvu ya maombi ndani yako uanze kuomba.
Hapana.
Yes. Take the prophet now.
Still he can do Jesus, Jesus.
I decree and declare you are free in the name of Jesus. So mama, God loves you so much, sawa. Usiondoke, nitakupa brochure, sawa. Unarudi nyumbani kwako. Nilipokuombea wewe nimeona vitu vikitoka kwenye nyumba yako. Utarudi na utafanya si communion, si kitchen party, si nini huko, utajua mwenyewe utafanya vyote hivyo. Na ubwabwa utakula nyumbani mwako. Na malaika wa Mungu aliye hai wanaolinda usiku na mchana kwa sababu ya wale waliompokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wao. Umeelewa vizuri? Wanawalinda usiku nini na mchana, watailinda nyumba yako kama nilivyosema, in the name of Jesus. Yes. Yes. Haikushtaki. Haikushtaki wewe. Eh? Umeshinda.